Hapa na shabiki wa Simba, bila shaka unamfahamu Kim. Tutazungumza naye kuhusiana na matokeo alivyopokea, lakini nafasi ya Simba sasa kuitafuta nusu fainali kwenye mchezo wa marejeano kule Misri. Yeye ana maoni gani kuhusiana na hilo? Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Pole.
Asante.
Mchezo umekuwa wa namna gani kama mashabiki mmenyong'onyea na mmepoteza matumaini?
Mchezo ulikuwa mzuri of course, ingawa timu yetu kidogo imepoteza nafasi nyingi. Ukiangalia statistic tumepiga mashuti 19, wao 7. Shuti lilolenga goli wao ni moja, si karibia 7. Kwa inaonyesha jinsi gani mechi tuliitaka. Tumeutawala mchezo, lakini ndio hivyo, hatukuwa wakatili katika kuhakikisha tunafunga magoli katika nafasi tulizopata, na wenzetu walihakikisha wanapata goli la mapema na kutuzuia. So mwisho wa siku quality ya timu imeweza kuwabeba Al Ahly, na sisi kama hivyo ulisema timu yetu bado haijafikia ile quality na bado tunajitafuta, na unapocheza mashindano kama haya especially hatua mtoano, unatakiwa hakikishe timu yako inajitoa muda wote na una kila chance unaoipata unaitumia vizuri, kwa sababu hata ukiangalia goli lao wao ilikuwa ni chance ya kawaida tu, wakaforce wakashinda, lakini sisi tumepata clear chance zaidi ya mbili tatu, tumeshindwa kufanikiwa kufunga. Mwisho wa siku ndio hivyo, wacheza na bingwa wa Afrika na kuadhibu.
Unaamini ni kipi kimewapelekea hivi kwa wachezaji, overconfidence kwamba hapa ni Benjamin Mkapa tutashinda, au kulikuwa kuna kitu kingine nyuma ambacho pengine kiliwasukuma, kwa sababu nafasi zilikuwa za wazi?
Huwezi ukasema overconfidence kwa sababu sio mara ya kwanza kuingia robo finali. Simba hii ni zaidi ya mara 4 5, wachezaji wana uzoefu. Naweza kusema siku mbaya kazini. Unajua ingekuwa tujatengeneza nafasi sawa, lakini timu imetengeneza sana nafasi. Yaani sana sana tulikuwa unaona kabisa hili ni goli lakini inakosekana. Mwisho wa siku unasema ni siku mbaya kazini, lakini mechi bado haijaisha. 1-0, mechi bado haijaisha, lolote linaweza likatokea Misri kwa sababu mechi iliyopita kule tulidraw kwao. Kwa hiyo you never know, timu ichukue walichokosea leo wakifanyie kazi, lakini mwisho wa siku waweze kufanikiwa kushinda Misri kwa sababu nafasi bado ipo.
Nafasi unaiona ya Simba kupindua meza kule?
Of course nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo, goli 1-0. Maanake sisi tukirudisha goli moja kule tunakuwa tuko sawa. Umeona hilo inawezekana. Kama Wydad Casablanca walitutoa kwa matuta, why sisi tusifike matuta na Al Ahly? Timu yetu tu kocha nadhani kaona makosa yaliyofanyika leo, wajipange upya, hamna kulaumiana, tujipange katika mechi ijayo, lolote linaweza katokea. 1-0 bado mechi iko wazi. Yes.
Kwa wagumu pengine leo Ahly ukiwatazama.
Wagumu ni wagumu siku zote. Ahly anakuwa ni wagumu siku zote, ni bingwa wa Afrika. Siku zote anakuwa mgumu. Sema utofauti ni kwamba wachezaji wetu leo wameshindwa kutumia nafasi. Mechi iliyopita ya FL tulipata nafasi chache sana tukazitumia. Mechi hii tumepata nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia. Ndio utofauti uko hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.